بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo insha Allah taala tutatazama tafsiri ya suratu Al-Ghashiya katika baadhi ya aya zake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ataka hadithul Ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'ah 'amilatun nasibah tasla naran hamiyah tusqa min 'aynin aniyah laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusmin wala yughni min ju'. Taishiria katika aya hii ya 7. Sura hii ambayo ni suratul Makkiyah, Suratul Ghashiya, yenye idadi ya aya 26. Mpangilio wake katika Qur'ani ni sura ya 88. Anasema Allah tabaraka wa taala, hal ataka hadithul ghashiya, je, imekujilia habari ya ghashiya? Sura hii Suratul Ghashiya imekuja hadithi kutoka kwa Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiisoma sura hii pamoja na sura Tusabbih isma rabbikal a'la katika sala za Eid, kadhalika katika sala ya yaum al-jum'ah, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yaqra'u bisabbih isma rabbikal a'la wal ghashiya fi salati al-Eid wa yawm al-jum'ah. Kwa hiyo sura hii husomwa kisunna katika swala mbili hizo, sunna kuzisoma sura hizi Sabbih isma rabbikal a'la na hal ataka hadithul ghashiya. Allah tabaraka wa taala anasema hal ataka, je, imekujilia wewe. Wanasema ulama na khitabu hapa anayehutubiwa kwa khitabu hii imma awe ni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, au anahutubiwa kila yule ambaye inafaa kuelekezewa yeye mtu huyo khitabu hii, kwa sababu katika khitab ambazo zipo ndani ya Qur'an baadhi ya wakati khitabu anakusudiwa mtume peke yake alayhi salatu wasalam, kama ilivyokuja alam nashrah laka sadrak, hapa anahutubiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au ilivyokuja ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, kwamba hapa hukusudiwa katika khitabu hii yule anayelengwa na hayo maneno ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baadhi ya wakati huja khitabu akawa ametajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kadhalika akawa ameingia Muislamu katika khitabu aliyohutubiwa Mtume wa Allah tabaraka wa taala. Wanatoa mfano ulama katika hili aya, ya ayuha nabiy, hapa khitabu anahutubiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini yale yaliyokuja baada ya khitabu hii yanamhusu yeye na yanamhusu kila Muislamu. Idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, pindi mnapotaka kuwaacha wanawake, mnapotaka kuwapa talaka wake zenu, basi wapeni talaka katika kipindi chao cha kufaa wao kupewa talaka. Lakini khitabu ameitwa Mtume, ya ayuha nabiyyu, ewe nabii, alafu yale maelekezo yakaja yakimhusu yeye alayhi salatu wasalam, kadhalika yakiwahusu wengine katika Uislamu. Na ulizo ambalo limekuja katika hii aya ya kwanza, hal ataka, je imekujia? Wanasema ulama, istifahamu hii, ulizo hili hufidisha tashwiq, yani yule atakayesikia apate shauku ya kutaka kujua kitakachoendelea baada ya swali hilo. Wanasema istifahamu litashwiqi, na pia haiko mbali kwamba istifahamu hii hufidisha taadhim, kinakuzwa kile kitakachotolewa habari. Hal ataka hadithul ghashiya, je imekujia habari ya ghashiya? Wanasema ulama, ghashiya ni ismun min asma'i yaumil qiyama, ghashiya ni jina miongoni mwa majina ya siku ya kiyama. Kiyama katika Qur'ani kimetajwa kwa majina mengi, al-ghashiya, al-qari'a, al-haqa na mfano wa hayo. Hal ataka hadithul ghashiya, je imekujia habari ya kiyama? Je imekujia wewe habari ya ghashiya? Kwa nini kiyama kimeitwa ghashiya? Wanataja wanawazuoni wetu, wanasema wasumiyat bidhalik, kiyama kimeitwa kwa jina hilo liannaha taghsha an-nas, kwa sababu kinapokuja kiyama kinawagubika watu wote, hakuna atakayetoka. Ikawa ni mithili ya shuka ambaye mtu anajifunika, au shuka kubwa ikawafunika watu watatu, watu wanne, watu watano. Kwa hiyo kiyama kikaitwa ghashia, kinachogubika na kufunika, kwa kuwa hakuna atakayetoka kutokamana na hali ya siku hiyo, asikumbwe na yale mazingira yanayopatikana katika siku hii. Kwa hiyo Allah akakiita kiyama kwa jina hili, hal ataka hadithul ghashiya, je imekujia habari au hadithi ya ghashia, ghashia inayofunika. Je imekujia habari ya siku ya kiyama? Kiyama kinachoitwa ghashia kwa maana kinapokuja kinawagubika watu wote. Habari ya siku hii imeshakujia ewe Muhammadi. Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake katika aya hii akasema, hal ataka ya Muhammadu khabaru yaumil qiyama allati taghsha an-nas biahwaliha, je imekujia ewe Muhammad habari ya siku ya kiyama, kiyama ambacho kinawafunika watu, biahwaliha, kwa yale yake magumu, kwa vitisho vyake na magumu yake ambayo ameyataja Allah tabaraka wa taala, kwamba yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kiyama kitakuwa na mambo makubwa siku ile ambayo mtakiona, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mwenye kunyonyesha atakipuuza, hatakijali, atakitupilia mbali kile ambacho kitu hicho kinakinyonyesha. Kila mwenye kunyonyesha atamtupilia mbali anayemnyonyesha. Kama ni mbuzi hatakuwa na habari na mwanao, kama ni ng'ombe hatakuwa na habari na mwanao, kama ni mtu hatakuwa na habari na mwanawe na mtoto wake. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mwenye kunyonyesha hatakijali anachokinyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye ujauzito atauangusha ujauzito wake. Umefika wakati haukufika wakati, ana miezi 6, ana miezi 5, ana miezi mingapi? Kila ambaye ana ujauzito ataangusha ujauzito wake. Kwa hiyo je, imekujia habari ya siku hii? Kisha Allah tabaraka wa taala akaanza kuwagawa watu katika siku hii, kwamba watu watakuwa katika magawanyo makuu mawili. Wako ambao kwamba nyuso zao zitakuwa dhalili na wako ambao kwamba nyuso zao zitakuwa na neema. Akaanza na wale ambao kwamba nyuso zao zitakuwa dhalili, akasema subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawmaidhin khashi'a, anampasha habari ya hiyo siku ya ghashia. Wujuhun, nyuso, yawmaidhin, siku hiyo ya ghashia, siku hiyo ya kiyama, khashi'atun, zitakuwa zimeinama, zimepigwa na udhalili, zikiogopa adhabu za Allah. Takhsha, zitanyenyekea, lakini kunyenyekea kwake nyuso hizo, hilo halito zifaa nyuso hizo kwa chochote. Wujuhun, nyuso, yani baadhi ya nyuso siku hiyo ya kiyama, yaumaidhin, siku hiyo ya kiyama, khashi'atun, zitakuwa zimeinama, kwa maana dhalila, zimedhalilika bila adhab, kwa sababu ya kuona adhab. Nyuso zitadhalilika siku hiyo ya kiyama, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine, anasema watarahum yu'raduna 'alayha khashi'ina min adh-dhull, watarahum yu'raduna 'alayha, na utawaona pale wanapopelekwa katika moto wa jahannamu, khashi'ina min adh-dhulli, wamenyongea, wamenyenyekea, Wamejiinamia kwa sababu ya udhalili uliowakumba siku hiyo. Kwa hiyo Allah anataja kwamba nyuso siku hiyo ya Kiyama khashi'atun, zitakuwa zimeinama kwa idhilali pale zitakapokuwa zinaona adhabu za Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, amilatun nasiba. Amilatun, nyuso hizo zitakuwa zinatenda amali. Amilatun, zitakuwa zinatenda amali. Nasiba, tena zitachoka. Amilatun nasiba, ziwe zinatenda amali, zinafanya juhudi na zitachoka. Baadhi ya wafasiri wa Qur'an katika aya hii ya tatu wanasema hapa wanakusudiwa wale watu makafiri duniani ambao walikuwa wakifanya jitihada kubwa katika ibada zao. Yule anakwenda anafanya ibada yake kwenye kanisa, yule anakwenda anafanya ibada zake kwenye hekalu, yule anakwenda kwenye masinagogi, yule anafanya kadha, akitaraji kwamba siku ya kiyama atapata malipo makubwa. Allah anasema amilatun nasiba, zitafanya kazi, zitafanya ibada, nasiba, na zitachoka, lakini mwisho wake tasla naran hamia, zitaingia nyuso hizo naran hamia, zitauingia moto wenye kuwaka vikali. Tasla naran hamia, zitapatwa nyuso hizo na moto mkali wenye kuwaka vikali. Kwa hiyo wako katika ulama wamesema nyuso hizi zitakuwa ni nyuso za wale watu waliokuwa wakifanya amali za kiibada wakitaraji kwamba wapo katika usawa, wakajichosha, lakini tahamaki siku ya kiyama watakwenda kutupwa katika moto wa jahannamu. Na wako ambao wamelipinga hilo katika wafasiri wa Qur'an kwamba hapana, nyuso hizi ambazo zimetenda amali mpaka zikachoka ni nyuso za watu makafiri siku ya kiyama, zitafanya kazi, zitaamuriwa zifanya amali, zitaamuriwa nyuso hizo zitakalifishwa kuburuza asalasila, kuburuza manyororo waliofungwa nayo. Tunafahamu kwamba manyororo yatakuwa ni mengi, mtu atafungwa nyororo nyingi. Kwa hiyo atapewa kazi aziburute nyororo zake na mapingo aliyofungwa nayo ayaburute, ayapeleke, aingie pamoja nayo katika moto wa jahannamu. Hiyo ni adhabu nyingine wanaadhibiwa. Watakalifishwa min jarri salasili, kuburuza macheni na manyororo, wal aghlal, na mapingu waliofungwa nayo. Na hili bila shaka wanasema litakuwa siku ya kiyama, na dalili kwamba nyuso hizi zitafanya kazi na zitachoka, kwamba ni hili linazungumzwa kwa watu wa siku ya kiyama ni pale Allah aliposema wujuhun yawma idhin, nyuso siku hiyo ya kiyama, khashi'atun, zitainamia, zitainama kwa udhalili, amilatun nasiba, zitafanya kazi na zitachoka. Kazi gani? Ni ile kazi ambayo wamekalifishwa na Allah kiadhabu, waburuze manyororo na macheni yao waliofungwa nayo, waelekee nayo katika moto wa jahannamu. Na hili haliwi isipokuwa siku ya kiyama. Na ndio maana Allah akasema tasla naran hamia, nyuso hizi zitauingia moto wenye kuwaka vikali. Kisha wanasema ulama, baada ya Allah tabaraka wa taala kutubainishia wapi watakuwa, akatubainishia kadhalika vyakula vyao watu hawa na vinywaji vyao wanapokuwa wameingia katika moto wa jahannamu. Akasema subhanahu wa ta'ala, tusqa min ainin aniya. Tusqa yani nyuso hizo, tusqa zitanyweshwa, tusqa zitanyweshwa nyuso hizo. Na hazikusudiwi nyuso bila dhati, ni nyuso na dhati yake, ni nyuso na dhati yake. Hili ni katika ule mlango wa dhikrul ba'd wa iradatul kull, kutaja baadhi lakini unakusudia kitu kamili. Tusqa min ainin aniya, zitanyweshwa nyuso hizo min ainin, kutoka katika maji ya chemchemu, ania, yaliyokuwa makali, yamekolea katika moto. Tusqa, zitanyweshwa nyuso hizo min ainin, kutoka katika chemchemu, ania, chemchemu ya maji makali mno, shadidatul harara, maji makali mno, yamechomeka, maji ambayo yamekuwa moto kwa kiasi kikubwa, maji moto kwa kiasi kikubwa. Haya ndiyo maji na vinywaji watakavyonyweshwa wenye nyuso hizo. Tusqa min ainin aniya, zitanyweshwa nyuso hizo min ainin, kutoka katika chemchemu. Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah katika aya hii anasema huenda mtu akauliza, inakuwaje chemchemu ndani ya moto? Chemchemu ni maji, uwepo wake sihuoni kwamba huenda ikazima moto? Chemchemu ni maji, iko ndani ya moto wa Jahannam. Hatuoni kwamba chemchemu hii ya maji huenda ikauzima moto wa Jahannam? Anasema hapana, Kwa sababu mambo ya kiakhera hayapimwi na mambo ya kidunia. Mambo ya kiakhera hayapimwi kwa mambo ya kilimwengu. Leo hii akienda mmoja wetu kufukua kaburi la aliyezikwa miaka mitatu, mwaka mmoja, hataona pale kama ni mtu wa neema athari yoyote ya neema. Sisi tunaambiwa pale pana neema nyingi, kwa sababu ni bustani katika mabustani ya pepo, na kwenye pepo kuna vitu kadha wa kadha. Lakini hatofika mtu akafukua, au wale watu wanaochimba makaburi, baada ya wakati wanachimba makaburi unakuta kuna mafuvu, lakini haoni kuna athari ya neema wala athari ya adhabu, kama ni mtu wa adhabu. Kwa maana hataona pale labda juisi, hataona pale kama kuna mishkaki, kama maiti hapa alikuwa anakula mishkaki, la, wala hataona athari ya adhabu kwamba huyu kapigwa mpaka kajikojolea mkojo huo hapo. Kwa nini? Kwa kuwa maisha yale sio maisha ya dunia. Dari za mwanadamu wako wanasema katika ulama ziko nne, makazi yake yako manne, na wako waliosema dari ya mwanadamu ziko tatu, nyumba yake. Waliosema ni tatu wanasema ni daru dunia, kisha kuna daru barzakh, maisha ya kaburini, kisha kuna daru akhirah, maisha ya mwisho. Na kila maisha yana taratibu zake. Waliosema dari ziko nne, kwa maana dari ya kwanza ya mwanadamu ni kwenye tumbo la mama yake, kisha akatoka akaingia ulimwenguni, dari ya pili hiyo. Dari ya tatu akaingia kaburini, dari ya nne katika dari zake ni akhirah, janna au nar, pepo au moto. Kwa hiyo ukifukua hapo kwenye dari hii ambayo haina mafungamano, dari ni nyumba, dari hii ambayo haina mafungamano na dari dunia, huoni yale ambayo kwamba unayaona ukiwa duniani. Kwa hiyo maisha ya barzakhi ya kwenye kaburi hayapimwi na maisha ya duniani. Kwa hiyo kadhalika maisha ya akhera hayapimwi na maisha ya duniani, kwamba sasa chemchemu ya maji ndani ya moto wa jahannam si moto utazimika. La, mambo ya akhera hayapimwi na mambo ya dunia. Kisha akatoa mifano iliyokuwa wazi, akasema rahimahullah kwamba katika uwanja wa mahshar siku ya kiyama, uwanja wa mahshar, sisi tumeambiwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mmoja atakuwa na amali zake, kila mmoja atakuwa na nuru yake na mwangaza wake. Watu wote tangu walipoumbwa Adam mpaka kiyama watawekwa katika uwanja mmoja, na kila mmoja huenda amesimama na mtu pembeni, kulia, kushoto, au mbele yake na nyuma yake. Lakini Allah anasema kuna ambao watakuwa na nuru zao, kuna ambao watakuwa katika hali ya giza totoro, na mmekaa yote pamoja. Wenye nuru, Allah anasema nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, nuru zao zinawaangazia mbele yao na nyuma yao. Baina aydihim wa biaymanihim, mbele yao na kuliani mwao, nuru, mwangaza. Na aliye jirani yake ipo katika dhulumat, katika giza nene, wala hanufaiki chochote na mwangaza na nuru ya huyu, na wote wako mahala pamoja. Kwa nini? Kwa sababu yale ni maisha na taratibu zake, hayapimwi na maisha duniani. Leo ni vigumu kwamba wewe umewasha taa alafu hutaki taa hiyo imnufaishe mwenzako, ni vigumu, haiwezekani. Kwa hiyo maisha ya akhera hayapimwi na maisha ya dunia. Likiwa limewezekana hili, litashindikanaje hilo la chemchemu kuwa ndani ya moto wa Jahannam? Haya ni katika aliyosema rahimahullahu ta'ala. Anasema subhanahu wa ta'ala, tusqa min ainin aniya, zitanyweshwa nyuso hizo, min ainin, kutokana na maji ya chemchemu, aniya, yaliyochemka sana, shadidatul harara, yaliyochemka sana, ndio vinywaji watakavyonyweshwa watu wa motoni. Na wanasema ulama, kinywaji hiki sio kwamba watakipata kirahisi rahisi. Ana kiu kali, anaadhibiwa, anaomba maji, na si kwamba watapewa haya maji kwa urahisi urahisi. Kama alivyosema Allah katika Qur'ani, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuha bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Kwa maana haya maji yenyewe na ubaya wake, lakini watakapokuwa wanayaomba, wanaomba wapewe mpaka waletewe kwa mbinde. Wa in yastaghithu, na kama wataomba waokolewe kwa kuomba waletewe maji, wapewe maji wanywe, yughathu ay yujabu wa yu'tau, watajibiwa kuomba kwao huko, kuomba maji, maombi yao yatapokelewa. Baada ya kuomba kwa muda mrefu yatapokelewa maombi yao na watapewa bima'in kalmuhli, maji mithili ya lami, maji mazito mithili ya uzito wa lami. Yashwi alwujuha, maji hayo kabla hawajayaingiza katika midomo yao yatababua ngozi za uso za nyuso zao. Yashwi alwujuha, zitababua ngozi za nyuso, ibtidaan, yani mwanzo kabisa, hajayanywa bado, yako hapa, ataka kuyanywa maji, kaomba maji kwa kiu iliyompata kwa kitambo kirefu, kaletewa maji. Lakini anapoletewa haya maji, Sifa ya maji haya ni kama hii, yashwi alwujuh, kabla hajayanywa hubagua kwanza uso, alafu ndipo pale yanapoteremka kwenda katika tumbo. Kwenye aya nyingine Allah anasema wasuqu ma'an hamima faqatta'a am'aahum, watanyeshwa kwa maji yaliyokolea katika moto, maji makali kiasi kwamba yakiingia katika matumbo hupasua matumbo yao. Faqatta'a am'aahum, yatapasua matumbo yao. Haya ndiyo maji watakayopewa. Kwenye aya nyingine Allah anasema kwamba watapewa maji kutokamana na ule uchafu unaowatoka watu wa motoni, ndio maji yao. Madamu, msaha, kadha, ndio hayo maji mazito wanayopewa, uchafu unaowatoka watu wa motoni. Haya pia nao watapewa kuwa ni vinywaji vyao. Tusqa min ainin aniya, watanyweshwa au zitanyweshwa nyuso hizo, min ainin, kutokamana na chemchemu, ania, ya maji makali kabisa iliyochemka yakawa makali. Hili ni katika upande wa kinywaji chao. Chakula, akasema subhanahu wa ta'ala, laisa lahum ta'amun, hawatakuwa na chakula cha kukila, illa min dari', isipokuwa watakula chakula cha dari'. Al-Imam Sa'di rahimahullah anasema laisa li ashabi an-nari ta'am illa min nabtin dhi shawkin, hawatakuwa na chakula watu wa motoni cha kukila zaidi ya chakula chao ni miti ya miba miba, kadhalika mti mchungu unaoitwa zakum. Wako waliosema bari'i hapa ni mti wa miba miba uliokuwa mchungu, na wako waliosema bari'i hapa ndio huo mti wa zakum, mti wa zakum. Laisa lahum ta'amun, hawatakuwa na chakula cha kukila, illa min bari', isipokuwa watakula chakula cha bari', yani ni mti ambao na miba miba wenye majani machungu, ndio chakula ambacho watakokuwa wanakila katika moto wa jahannamu. Wanasema ulama, wa huwa min sharri ta'ami wa akhbathihi, na chakula hiki ni chakula kibaya kabisa katika vyakula. Kama kuna vyakula vibaya vinavyosifika, basi chakula cha dharii ni kibaya mno kuliko vyakula vyote. Na pale ilipokuwa faida ya kula chakula kikusaidie kupatikanisha kile unachokihitajia na kikuondolee kile unachokihofia, Allah akasema juu ya chakula hicho, la yusminu, hakinenepeshi. Kwa kuwa mtu anakula chakula atononeke, anakula chakula mtu vizuri, mlo kamili, mlo kadha, apate afya, apate siha, apate afya, anenepe. Lakini Allah anasema la yusminu, hakinenepeshi hicho, kwa maana kimetoka katika yale mnayoyafahamu nyinyi katika vyakula. Wala yughni min ju', wala hakitoshelezi chochote, hakifai kumfaa atakayekila kutokamana na kumnufaisha juu ya njaa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo si chakula cha kukunenepesha wala hakitakuwa chakula cha kukutoa njaa. La yusmin wala yughni min ju', kwa maana la tusminu badana sahiba, la tusminu badana sahibi min alhuzali, hakinenepeshi mwili wa mtu wake kutokamana na kukonda. Wala yasuddu ju'a, wala chakula hiki hakizibi njaa yake. Hiki ni chakula watakachokila watu wa motoni, na kinywaji ni kama mlivyosikia. Kwa hiyo tumuomba Allah tabaraka wa taala atukinge kutokamana na adhabu hizi, atuepushe kutokamana na moto wa jahannam na wale ambao kwamba watatumbukizwa katika moto huo, sisi na watu wetu na jamaa zetu. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.